Fedha hizi ambazo Watanzania mnazitoa na ambazo mmezitoa ni kwa ajili ya kuifanya kazi hii. Itawezesha sisi tulio wachache na wengi waliopo huko kuungana kwa pamoja ili kuwafikia. Kwa hivyo tutahitaji kuweka mafuta kwenye magari, watu watahitaji kusafiri, tutahitaji kufanya vikao vya kuelimishana, viongozi wetu kwenye ngazi za majimbo watahitaji kufanya maandalizi ya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo ndivyo namna ambavyo fedha hizi zitakavyotumika, na tumewaahidi kila baada ya siku 7, tumewaahidi, ahadi hii tunaiweka kwenu Tanzania, kila baada ya siku 7 tutakuwa tunatoa taarifa ya mapato, jinsi ambavyo mnatoa fedha zenu, mtazijua zinavyotoka, mnavyozichanga, mtajua jinsi ambavyo zinatumika. Na nipende kuchukua fursa hii kumtambulisha rasmi kabisa kwamba mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu ambaye ndio tuliwapa jukumu hili, Mheshimiwa Godbless Lema pamoja na kamati yake, baada ya taarifa hii tunayoitoa hivi leo, kamati kupitia mwenyekiti watawajibika sasa kutoa taarifa hizi kila baada ya siku 7. Na haya ndio maelekezo ambayo viongozi wakuu tumetoa kama maelekezo kwa kamati ndogo hii kwamba kila baada ya siku 7 basi kamati itatakiwa kutoa taarifa kwa Watanzania kwamba wamekusanya kiasi gani. Kiasi chochote kile kilichokusanywa, chochote kile kilichokusanywa, kiwe kidogo kiwe kingi, kiasi chochote kile, taarifa itolewe kwa wananchi. Sasa nitoe taarifa hii ya mpaka kufika tarehe 1, mpaka kufika tarehe 1, fedha ambazo kupitia tone tone watu wamechanga katika njia mbalimbali tulizozieleza, kupitia akaunti yetu ya NMB, kupitia akaunti yetu ya NMB, fedha zilizochangwa na shilingi 16,858,471 kupitia akaunti ya NMB. Wa Tanzania wamedondosha matone humo, shilingi 16,858,461. Tunawashukuru sana Watanzania, tone dogo limeweza kutengeneza shilingi milioni 16. Kupitia namba yetu ya M-Pesa, namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 0744 446 969. Watanzania wameweza kudondosha matone madogo madogo mpaka zikaweza kufika shilingi 39,971,000 na shilingi 9. 39,971,000 na shilingi 9. Hii ni kupitia namba yetu ya M-Pesa. Watu Tanzania wamedondosha humo tone dogo mpaka imefika kiwango hicho. Kwa njia ya M-Pesa bill, kwenye tulitangaza jinsi ya kulipa kwa njia ya kulipa bili kwa njia ya M-Pesa. Watanzania wameweza kudondosha matone madogo madogo mpaka zikafika shilingi 5,785,670. Watanzania wameweza kudondosha matone madogo madogo mpaka zikafika shilingi 5,785,670. Kwa njia ya Mixx Bill, Mix zamani ilikuwa inaitwa Tigo. Unalipa kupitia Tigo, inaitwa Mixx Bill. Tumeweza kuyakusanya matone kidogo kidogo mpaka yakafika shilingi 1,700,000. 1,700,000. Hivyo jumla ya fedha yote, matone matone haya, jumla ya fedha yote tumeweza kukusanya kutoka tulipo mwenyekiti wetu alipotangaza siku ya kwanza mpaka tukazindua, na ile siku tumezindua, jumla ni shilingi 64,315,150. Shilingi milioni 64 laki tatu kumi na tano mia moja na hamsini. Hivyo tunawashukuru sana Watanzania kwa jinsi ambavyo mmetuamini, tumeweza kukusanya kiwango hiki.